Ya, game kama ilivyoonekana kwa sababu ilikuwa inaonyesha moja kwa moja na game hii kusema kweli mimi nazungumza kutoka kwenye moyo wangu kwamba sio game ya kufungwa. Na timu ya Prison sio timu ile kusema kwamba labda wanacheza na pressure kubwa, ni timu ambayo inakuwa inapeleka mipira tu mbele na gombania goli kwa sababu ndio hivyo. Lakini niseme kwamba vijana wamefanya mistake katika kipindi cha pili kuhusu ile cross kwenye dakika ya 6, nafikiri kipindi cha pili wamefanya loose marking, kumekuwa kuna communication na goalkeeper, wametumia hiyo nafasi wamefunga, lakini hakupata nafasi clear chance kama ambavyo ingeonekana. Na sisi of course hatukuwa katika ubora wetu, lakini kwa kiasi fulani tumejitahidi kutafuta nafasi zile chache ambazo tumezipata, tumekuwa tukipoteza crosses na vitu kama hivyo, tumekosa umakini, matokeo yake tunapoteza mchezo. Nasema hivyo kwa sababu mpira una taratibu zake na njia zake. Ukiangalia Prison wanavyocheza ni kwamba wanacheza tu kupeleka mipira mbele, piga piga mpira mbele. Sasa inabidi kwa lazima kutuliza, na sisi lazima ndio tulize vijana, otherwise kama tungekuwa tunawacha walikuwa wenyewe wanachoka kubutua hivyo. Of course mpira unategemea na mwalimu kama darasani, yani mwalimu ndio mwenye kutoa kitu cha kufanya wanafunzi wake. Kwa hiyo mwalimu ndio anataka wanafunzi wafanye kile mwalimu anataka. Kwa hiyo mimi naona hawajakidhi kile ambacho tunachokitaka. Bado kunakuwa na makosa madogo madogo, lakini naamini kama tutakaa kwa pamoja kwa muda mrefu na tukiongeza nguvu katika maeneo yaliyobaki itakuwa timu nzuri sana, kwa sababu tunajaribu kucheza mpira ambao unakuwa ni entertainment kwa watazamaji na pia mchezo ambao unakuwa mwepesi kwa rahisi wachezaji wacheze mpira bila kutumia nguvu kubwa na maumivu makubwa. Sasa hivi ni Mbeya City tarehe 13, lakini tuna tarehe 28 tuna mechi ya FA dhidi ya Biashara. Kwa hiyo tukitoka hapo tunaelekea Mara.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, safari tuliotoka ambayo tumetoka Mbeya ni kilomita chache. Kwa hiyo ule uchovu wa wachezaji ukawa umepungua na tukafanya mazoezi tukaelekezana kwa nini tumefungwa na EF, lakini matunda yameonekana kwamba tulipambana kwa sababu tumekutana na timu ngumu, ni timu ambayo inahitaji nafasi za juu kama sisi tunavyohitaji. Kwa hiyo Ruvu siwezi kuwabeza, ni wamecheza vizuri na sisi tulikuwa tucheze vizuri tupate matokeo. Mungu ametusaidia tumepata goli zuri ambalo limefungwa na Jeremia Juma. Ni goli ambalo lilikuwa ligumu kulipata, lakini kwa kifupi, hata hivyo tumepoteza nafasi kadhaa za kufunga, lakini siku ya mwisho tumechukua pointi zote tatu. Namshukuru Mungu kutoka nafasi fulani na kwenda nafasi za juu. Nadhani tutaenda nafasi ya saba au ya saba au ya sita kama kitakwimu itavyoenda hivyo. Lakini kifupi ni kwamba ligi inaelekea kwamba kusimama, kwa sababu hapa sasa hivi tutacheza na Yanga FA tarehe 30. Baada ya hapo tunaenda kucheza na Mtibwa tarehe 15. Kwa hiyo tutakuwa na nafasi ya kurekebisha makosa madogo madogo, lakini kifupi ni kwamba tumecheza vizuri, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Tumekutana na timu ambayo inafundishwa na mwalimu kongwe ambaye ni mwalimu katika muda mrefu katika ligi kuu na mwalimu amefundisha timu ya taifa kama alivyokuwa Salum Mayanga. Ni kifupi kwamba lazima itakuwa timu yake itakuwa ni nzuri. Umeona wapambanaji wachezaji wake, lakini kifupi lazima niwapongeze wachezaji wangu, wamepambana, tumeweza kupata ushindi wa goli moja. Kwanza niseme ndugu mtangazaji, kwa kifupi lazima tuseme utuwe wa kweli. Yanga ni wazuri na sisi Prison ni wazuri, kwa sababu tulipokutana kama unasema tumegawana pointi moja moja, kila mmoja kaambulia pointi mbili. Mimi nasema tuko uwanja wa nyumbani tena, tunarejea sasa hivi. Walisingizia mvua, sasa hivi hamna mvua, tutacheza uwanja mkavu. Kwa hiyo mimi naahidi watu kwamba Yanga ni timu ambayo naiheshimu, ni timu ambayo wanasema ina washabiki wengi na kitu ambacho ndio kinachowabeba Yanga, kwa sababu wanapokuwa wanacheza Yanga basi utakuta karibu ya uwanja mzima umejaa. Lakini mimi naahidi kwa washabiki tarehe 30 tutatoka na ushindi sisi, kwa sababu tumejipanga vizuri, na hii hapa tulikuwa tunatafuta mechi hii, confidence itaongezeka, tutaonyesha Yanga kwamba tuko tofauti nao, sisi tuko juu yao zaidi. Pamoja wao wanaongoza katika ligi, katika misimamo wako juu, lakini katika kiuchezaji tutakuwa juu zaidi yao. Siku hiyo tutaonyesha, sababu nia yetu tunataka tukashiriki mashindano ya kimataifa.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.